Bwato TV en direct. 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 Michel Menge en direct na studio ya Bwato TV. Michel Menge na studio ya Bwato TV. Sasa mko mnamsikia Papa Mzee Kuruyaka, Papa Wemba Kuruyaka. Mko mnamsikia Tetela Kili Mafumbe, Tetela Kili Mafumbe. Mko mnamsikia Bwato TV en direct, Michel Menge en direct na Bwato TV USA. Bwato TV en direct. Michel Menge anasalimia ba membre bote. Bon anniversaire kwa membre wote wa Bwato TV
Conclude this evening's entertainment.
mwenye alizaliwaka siku ya leo. Namutakia bon anniversaire. Akiwa mtoto wake, akiwa mama, akiwa baba, akiwa nani, akiwa bwana, akiwa nani. Ah, naona fundi nani yuko anasinyale pale ba mambe, message inaingia. Nasema kama éclairage iko kidogo. Unapenda ni batilele ya mafuta. Ngoja niangalie, niguse kidogo fashe ya lumière. Bwato TV en direct. Aha. Sawa, unapenda ile ya France 24 eh? Okay, naona kabisa. Bwato TV en direct. Hop. Okay. Ndio kizuri ya ba mambre, bakiona kuko erreur kidogo banasemaka, balisema éclairage juu ilikuwa projecteur moya, juu ilikuwa na alimenter ya côté ya huko. Ya côté huko ilikuwa down. Bwato TV en direct na USA. Bwato TV en direct. Michel Menge en direct. Hapa tuko en direct na Bwato TV. Michel Menge anabaletea news kidogo juu ya politiki, ikiwa kidole moja ya ugumba au kidole ya kidogo inaumwa, mwili mzima ndio nasikiaka maumivu. Bonisha takia kwanza bon anniversaire kwa watu wote wanazaliwa date ya leo. Siku tutafuata hii video ku Bwato TV, ujue kama Michel Menge anakutakia bon anniversaire leo. Nashukuru sana batu ya Bwato TV wanasema éclairage kwa kidogo, nanisha batilele yabo ya mapenaka ya mafuta kabisa ile. Juu batu ya Bwato TV wapende erere. Nikwambia tena jana, ukikuwa na anniversaire, fête ya diplôme, ya graduation, baleta tu graduation party, wedding, mariage, anniversary, kuko na bile byote, cérémonie yote uko lazima photo, kamera. Ita Michel Menge akuletee biuma ya kazi ikiwa kusaidia. Kwa tena biuma ya kazi iko hapa. Hatuwezi kusiku bibi hata kuonesha biuma yote, biuma ya kazi iko hapa. Hii chuma ya kazi itakupigia picha nzuri sana. Ukitaka video tutakutilia video nzuri ya 4K. Video tunataka ukitaka 4K, ukitaka video yote utapenda utapata hapa kwa Bwato TV. Njoo hii. Unamwona Canon 5D Mark 4 iko hapa nyingi. Mwaka tunabaonesha ile, mwaka tunabaonesha na makamera ziko mingi hapa.
Ile kwa video ile ko Sony HD iko na video ya 4K. Ile kuonyesha kama Bwato TV iko tayari kubafanyizia kazi mnataka. Reportage yote unataka, Bwato TV atakusaidia. Michel Menge en direct na Bwato TV. Tuko hapa leo naweza batakia anniversaire nzuri kwa mwenye alizaliwaka leo. Ibambia kama kidole moja inaumwa, mwili yote ndio inapataka shida. Mwili yote ndio inapataka shida. Kuko hadisi moya au adage moya nasema bwana moja alikuwa na rafiki yake. Kisha yule bwana sasa alikuwa na rafiki yake. Kisha akasikia muyomba yake alikufaka. Apre kusikia muyomba anakufa, mtoto dada yake, ikabidi baende kukilio. Wakati yenye balenda kukilio kule kwetu kwa daji ya ndeke mbili inaitiwa, kuko ndeke baba baleta ngate, nyingine ndeke baita mutu. Hii ni hadithi kidogo niko napenda kuwafasiria juu ya concernant nchi yetu ya Kongo. Niko nataka kuonyesha nani njo ngate, nani njo mutu. Ni ndeke mbili, hiyo ndege mbili muyomba yake na ngate akakufaka. Tutusha kwa example kwa bado tunataka ku example kwanza ya mandege. Kisha mtu akamwambia kisha muyomba yako anakufa, bwana niku sindikizo kwa rafiki yangu. Akamsindikiza rafiki yake. Ule ngate akona kasauti kadogo. Kule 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 anafanya anasemaka hivyo. Mtu ule kwa na sauti kubwa anafaka oh oh. Sasa nafika karibu na mgini. Bakakuta fasi mwa mgawa kwa baitaka ndio libondo ya pombe. Bakaanza kunya pale. Bakaanza kunya pale. Kisha ngate akamwezea mtu no ewan mie mtu akamwezea bwa twende sasa tutafika busiku kukilio. Akasema no ewan twende kwa tunakunya kidogo. Ikabidi ngate akasema bo hapa twende. Akatoka ngate kaenda. Mtu akabakenda akaongeza ile chupa moja. Wakati aliendaka ngate iko mbele, mtu iko nyuma, ngate iko na alia. Kisha naye ngate iko na alia, mtu iko kale huko nyuma. Oh, oh, sauti kubwa sana. Kisha ngate alingaka 5 minutes avant, mtu akaingia après 10 minutes na akaingia iko na sauti kubwa sana. Batu sasa nasikia ile sauti bakatoka. Nani mwana muyombake, wewe muyombake anakuwa mtoto nani muyombake ndio anafika sasa. Après vile kesho ilikuwa siku ya kilipo. Kule kwetu kwa ile adage wasemaka ifo kulipa mtu kama muyombake anakufa bakaingia kukilipo. Sasa wanaingia kukilipo bakaanza deja kilipo pale. Basi mpatie muyombake shinjo huyo ngate. No mtu akashoka sema no hapana. Mie ndio muyomba yake mie ngate. Mie mtu. Akasema no bien sûr juu mtu tulisikia kama analia na sauti kubwa sana. Inaonekana ndio mwe muyomba. Ikabidi huyu mwenye muyomba alikuwa analia na sauti kidogo, bakamuima kilipo ya muyomba yake. Lakini mwali kaka na mwali mshindikiza kumwakompanye. Ikabidi bamupatie kilipo. Juu ya nini? Juu kwa na sauti kubwa. Ile example natia juu ya nchi ya Kongo, nchi yetu ya Kongo, kisi tuko agressé na ba pays voisins, complicité ya ba Congolais. Ba Congolais bengi biko sa vile ngate. Biko banakamata pays à léger. Abayue valeur ya nchi. Mais huyu mtu mwaye atuakompanyaka soit juu hospitality yetu tunamuapprocher, ewa ndugu tuikale hapa, soit kama unafugaga makuku fuga makuku pale, au kuna fuga mambuzi fuga mambuzi yako, fuga mangombe au manguruwe yako pale. Kesho ule mtu anaanza penda kukuwa na sauti kubwa kushinda weye mwenyewe ulimukaribisha. Njoo adashi kidogo ni kwa mbele, mkongomani fungula macho, inchi iko mkwenda, zibula miso. Hospitality sio mubaya, inaomba kukaribisha watu. Sisi tuko hapa pia tulikaribishwa, lakini ukikaribishwa fata ba norme ya mwenye inchi, ile kwa important sana. Kwa unataka kuishi mzuri na mwenye hiyo mahali yenye unafika. Asante sana, ilikuwa parenthèse. Tunaenda ku politique politicienne. Tulikuwa tunaongelea leo juu ya Beni, Masisi. Tunapata habari kule no Masisi tombe. Hapana Masisi nani? Ngoja niangalie hii village hapa panasema naanguka. Bwato TV en direct. Okay. Bwato TV en direct. SAKE. Tulipata habari tangu jana, leo SAKE iko tombe. Mebatu baka oh, SAKE naanguka, SAKE naanguka. Me tungale kwanza na espoir juu mutumbu munatokaka ba traître, me kuna kwaka pia mtu mmoja mwenye niko na ile conscience ya kusema hatuna nchi ingine, hapa njo kwetu. Tukiperdre hii fasi tutakuwa batumwa kila siku. Kuko bakongole biko na conscience, sio Kongole wote njoko sawa na Tshilombo ana trahir Congo, ana trahir Congo juu ya masinyatire yake niko na nafanya, ana trahir Congo juu ya nini? Banangaliaka dalili tu ya mutu mwanzo na mwisho na katikati siko natumika. Ile yote nafika leo Mkongo vile juu ya masinyatire yake. Bitu yenye Kabila akuweza kufanya, aliogopa kufanya, lakini Tshilombo anabifanya. Si atupikake maji, tunapikaka kambali. Ndio maana watu wanasema oh, Michel Menge mtu mubaya. Oh nini? Michel Menge ni mtu akiwa kwambia ukweli. Siku moja nataka kukudanganya. Ile siku nilibasabilia kama iko kudesa 50 voyage. Une semaine tuko tumu une semaine. Iko karibia na 5 voyage. Mtu mwenyewe unaona hivi kwako kunyuma kuko kuna waka moto. Eske unaweza itika kutoka mnyumba yako na unaacha moto uko na waka? Wewe mko na nia, wewe mko na bangapi wanachunga no? Tupatie Tshisekedi nani? Tupatie Tshisekedi nani? Tupatie Tshisekedi chance angala atafanya mzuri. Haiwezekani. Wewe uache nyumba yako kuko kuna waka moto na uende kwanza kusaidia kwa jirani. Haiwezekani. Tunarudia pale SAKE. SAKE ba M23 biko wanapigania ku 10 km ngambo ya kule ya SAKE. Na SAKE na Goma nikiangalia kumape inaweza kuwa Michel Menge Bwato TV en direct. Bon, mtaona microphone yangu ile ya kwa installer kuko kitu kidogo nakosa. Okay. SAKE na Goma selo kisi mape inaonyesha inawezekana kuko ma 25 km. Kama tu YouTube nani Google nayo samu inakuwaga na vitu bwana danganyaka. Mimi shafika SAKE, nishafika Goma, mimi shafika SAKE. Nasema kuko inaweza kuwa 25 km. Donc gisi biko wanapigania ku 10 km ngambo ya kule, donc 10 plus 25, donc 1,23 ku 35 km na Goma. Prepare 40 km.
Kwa M23 ilikuwa mekulilia milipuko ya mabomu, watu wakakuwa paniqué na M23 kuna danganya danganya batu, no tuishakuwa déjà hapa Sake nini. Unaona wakati ya vita ya Mzee Laurent ilikuwa vita moya ya media, ba media ba batu ba journaliste banadanganyaka kila siku. Mais Michel Menge hata kudanganya tu kuambia ukweli. Ile wakati wakafaka nini? Basi mano besha kamata fashi fulani. Manono inakamatiwa. Wapi? Kumbi abayafika hata pale. Mwile boka batu wanaanza kimbia. Njoo habari yako kule Sake. Sake ingali kumikono ya FARDC na FARDC ko kutoka Sake kwenda 10 km njoo biko pikana na M23. Ile njoo habari niko nayo kamili. Michel Menge anakuletea hapo. Batu basikoe paniquer, unaweza kungali bakongole biko na conscience juu ya nchi yabo. Batu ya est ya pays ingelikuwa batu ya est ya pays kwake solide kama ile nchi shakaenda zamani. Bakongomani bakwake na ubaguzi, tuko na 450 tribu na kule ba 450 tribu hakuna hata tribu moja ishakaji opposer kwa tribu ingine au ishakaji lamenter kwa tribu ingine, no if tuko discriminer. Hapana. 450 tribu ya Congo inasikilizanaka toujours. Kama leo banza kufanyisha mixage kuba tribu ya Congo ndio kunaleta problème. À part ya 450 tribu nyiko mkena mumape mutaona ni 450 tribu nyiko mu Congo, 450 ethnie ndio iko pale. Mimi sitakuwa nasema nafanyisha publicité ya watu hapa, oh kuleta majina fulani ya mamilima, watu bajipanga majina ya milima, hapana. Lakini nationalité ya mutu iko individuel. Ukifika hata hapa États-Unis, ukitaka kuwa kupata nationalité hapa, hakuna nationalité collective, hapana. Nationalité mtu mmoja ndio kuilomba. Bale bandugu yetu wenye biko na ba rwandophone bakutokea Rwanda, bale balingiaka mkongo zamani, kuko biko na nationalité congolaise. Juu balizaliwa mule na constitution ya Congo inasema ukitoka ukizaliwa musol congolais deja unakamata nationalité congolaise. Au ukikuwa inasema kama beba balingiaka mu 1960 na wazi biko ba congolais. Unaona? Donc beba balizaliwa mu 1960 biko ba congolais. Constitution ya Congo inasema vile. Mais hauwezi kama sasa nani tuseme nationalité uende kuifanya kwa collective, hapana. Nationalité kupata nationalité kwa individuel. Wewe ukitaka bo, mimi nataka nikuwe congolais, uende ku ministère ya affaires étrangères, uende kuandika bakupatie nationalité. Lakini utasema tu no groupe mzima tunakuwa bakongomani kwa nguvu, hapana. Ile haiwezekani pia kuimpose nationalité yenye haikuwaki. Ile ndio inaleta leo problème ku est ya pays, ndio hospitality ya bakongole kuya ku approcher batu, mais leo batu banakia ku bageukia. Ndio nasikia leo bana ba intégrer mu gouvernement leo, kesho oh tunatoka batu discriminer. Kuko video kwa tembea mu YouTube hapa, siweze ku diffuser hayo juu haiko video yangu mie Michel Menge. Inaweza kuwa na ba problème ngambo ya YouTube. Juu si mwenye ile video ni nani anza kuni katia plainte kwa YouTube. Nda ataliomba droit d'auteur na mimi sina droit d'auteur ya ile video yake, itakuwa mimi nitapata fine. Bale batu be officier balikuwa 5 na waza na majina hapo sio kama balikuwa banauliziwa na mtu mwaka ni journaliste anabauliza asema no, au balikuwa tumikia kwa FARDC après kwa FARDC balikuwa na biko na morphologie ya kule ngambo. Unaona? Juu Kongola akiona mkongole mwenzake anajua kama ni mkongomani mwenzangu. Pourquoi bo banajionaka abiko ba Congolais? Juu ya nini? Naona. Lakini kuko benye balizaliwa mkongo, biko ba Congolais na biko ba Congolais, hatukatali. Juu nationalité ko individuelle. Nationalité haiko collective. Hivi tuchange tu. Tuseme mimi niko mtu wa nani wa zone de Pangi. Zone de Pangi yote. Oh, tunafika hapa États-Unis na mtu pate tunakuwa ba États-Unis direct, hapana. Kila mtu ataenda yeye peke kule kwa ministère ya affaires étrangères kuna hebu mimi nataka nationalité. Batafata procédure bampatie nationalité. Na kama unazaliwa hapa Na wewe huko ulizaliwa hapa États-Unis, batakupa directement nationalité automatiquement selon loi ya États-Unis. Lakini groupe tuweze kuya kusema shit tuko groupe tuko na sapana. Bon, narudia nyuma kidogo, wale batu bakatoka ngambo ya nani ya bakatoka ku FARDC kwa balikuwa beko ba officier ba major kama ni ba na ba colonel kama ni ba capitaine siku ya magrade yabo banatoka kule hivi leo biko ngambo ya M23. Toloba sasa tunasema kama batu ni batu ya ngambo ya huku, batu banakatalaka. Leo si mnaona kazi inaonekana wazi wazi. Kila siku zote binakuwa. Oh, shia tutakie mwile gouvernement, tunatoka. Kesho banakia tena banaanza vita, vita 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 vita. Kisha vita vile oh, mtu intégrer tena mu gouvernement. Bana ba intégrer mu gouvernement. Bakongomana tu. Hatupendake makelele. Tunabatia mu gouvernement. Nyuma tena banatoka tena hapo groupe tena toka ururu hapo bana. Bakwa tena ngambo. Cinq officier Michel Mengi. Mutaiona marezo siku inapita. Munakuwa tena huko ngambo haye na nyinyi mko bakongole. Na hii groupe iko napikanisha bakongomani. Pale ndio bakongomani mjiulize, hospitality yetu ndio natufikisha kwa ulu. Hatunge ya kukaribisha watu, hatungeonake yote tuko tunaona. Na hiyo tunatokana na complicité ya batu yetu ya gouvernement congolais. Mais kuko biko na ile conscience ya kusema huku ni kwetu. Hapa watu wakianza kutala watu fukuza hapo, tutaishi wapi? Tutabakia wapopo, si ndege. Bwato TV en direct. Si tukatale kuishi na batu, tunapenda kuishi na batu. Mwenyewe shishi Mkongo, alizala Mkongo, iko na nationalité congolaise, atukatale. Nationalité congolaise iko individuel, haiko collective. Ndio Bwato TV kwa baleta message vile. Kuhusu president wetu hivi biko wanamuita na kuwa njo Beto Airways. Beto Airways. Beto Airways ndio Fatshi Beto. Beto Airways. Alitoka Burundi. Puf! Beto Airways Angola. Kutoka Angola, puf! Beto Airways South Africa. Alitoka kama Burundi, akashuka kama nchi tena gani pale. Niko sina alianzia Angola. Hata niangalie, nitaangalia kutoka Angola akashuka mwingine nchi, kutoka pale sa Afrique du Sud. Kutoka Afrique du Sud, Beto Airways iko naenda wapi? Iko na Europe. Iko naenda Europe Beto Airways. Na Kongo kwake mwenyewe nchi iko na lungula huko. Mzee Magufuli alisemaka. Hatuna bahati ya kuona mapresidenti. Mzee Magufuli alisemaka bali mwemvita kwa mikutano kama 250. Lakini kule 250 aliparticipe kwa mkutano moja au mbili. Na anasema tangu alitokaka Ulaya, kama alikuwa anasomea Ulaya, Magufuli hakuwahi tena kurudia Ulaya. Alisema kwanza mimi niko pigisha kwa majukumu ya Watanzania, nimalize majukumu ya Watanzania. Lakini we president, nchi yako iko na waka moto, na we kila siku Beto Airways, Beto Airways iliruka tena. Inakuwa vile saa vile compagnie ya aviation sasa kitu Kenya Airways, Rwanda Airways, tuko na nani na Ethiopia Airline. Hapa tuko na American Airline, tuko na Alaska Airline. Ile inakuwa Beto Airways. Bwato TV en direct. Batu wanamtukanaka banasemaka Boketshu mtu mubaya, Boketshu yambo. Kitu tuko na mkonsi yako le grand frère. Aache vitu ya kutukanana. Mekuko bitu anasemaka vitu ya ukweli. Boketshu yambo. Na msalimia. Fabien Kuswanika na kusalimia. Bale njo ba journaliste, ba journaliste indépendant, ba journaliste engagé. Baby kuna lazima kuambia watu kweli.
Mais Boketshu mkubwa, acha kutukanana. Grand frère, tika mafinga. Yo za grand frère na ngai. Nalingaka yo. Tozalaki kotala miziki na yo ya Swede Swede kala. Nasaliwe pe ndeko na biso nabosani kombo. Mutu ya Manyema. Nakusalimia. Mwana kwa pembeni ya Boketshu saa yote. Nakusalimia kwa Kiswahili. Hey, Komanda Eso. Komanda Eso, Michel Menge iko hapo. Iko hapo. Ndeko Konde na Washington. Nakusalimia. Bali to banaambiaka batu Gino Will. Gino Will na Washington. Na pesi yo mbote losako mokonzi. Siku tele masiku grand frère. Bwato TV iko hapa kwa ajili ya kubakompanye mwenye mko naambia batu ukweli. Ampie kunani kukarese batu. Hakuna mtu akia kusema oh Fatshi Beton, museme kweli, mwache kudanganya bakongomani. Kongo iko naenda kama bakongomani kufungula macho. Batu ya Sud Kivu, Nord Kivu, Province Orientale, Maniema, fungula miso. Tuko tuna lazima kuishi na batu, tubaki na batu sawa vile bandugu, tuache vitu kuingiliana, kwenda tunauana, kufanya nini? Bakongomani bakuzoea ile mambo ya kuuana. Ile mambo inatoka fasi nyingine. Bakongomani batu ya furaha, banapenda loisir. Bwato TV en direct. Niko bambia juu ya Sake, Sake ngali pako mikono ya FARDC. Mais Beto ele wesi kutumu wa voyage. Voyage. 250 voyage. Hivi anaenda pale nani kuko peko atekala kuko kama 18 étage kama ya 18 niveau 36 niveau na wazi. Ndio kwenye kwa kupanga Swiss. Na ile fasi niko na kupanga ile hotel ndio nye Biden alipangaka kwa kama niangalia mu nani mu ba information. Na ile floor ile partie yenye Biden alikala kwa ile floor ile niveau ndio Tshilombo kamata atekalia kwa Swiss. Na alisema alale mwe ile chumba yenye Biden alalaka mwai. Donc séjour kule tafa kama 4 kama 5 ou 6 jours. Boule. Ina consommer kama $300,000 dépense. Na bakongomani biko wanalia, hakuna barabara, hakuna maji, hakuna moto. Nchi tajiri. Kongomani njo ana iko la base ya kuwa nchi yake. Fatshi Béton ni de père de mère. Malgré mama yake ni mtu wa nani wa Angola. Yeye peke sema kinywa yake. Lakini baba yake Mzee Tshisekedi wa Mulumba ni Kasai. Metati yake mwanazala anazala baba yake na anazala mama yake na Tshilombo wa mwanaume iko Angola. Na alikiaka na mama yake na Tshilombo iko mudogo. Ndio bakakuya Kongo. Ndio habari ile. Yeye peke sema kinywa yake Tshilombo. Sio mie Michel Menge. Watu walisema ai inatokea wapi? Chie tuko batu wenye tulikalaka masiku tunafataka tunapendaka kujua ukweli ya Kongo. Asante sana. Deuxième video yangu niko kupenda tabaletea juu habari ya batu kisha banakufa na marifuko ngambo ya Turki. Kuko bakongole pia kule bana kumbwa na ile musiba kule ya marufuku ya nani ya mtetemeko wa ardhi. Bwato TV en direct na basalimia Beto Airways mu avion, Michel Menge ku microphone. Asante sana Bwato TV en direct. Nisasalimia ba membre bote babokechwa yambo naisha conseil grand frère aache mafinga me aseme kisha nasemaka kweli tunamufataka. Tunamufataka kabisa. Na ndeko eso topesi yo mbote mwana Manyema kambelembele. Bwato TV en direct. Papa Pasteur Konde na kusalimia kule kwako Washington kuna kwaka. Fabien Kuswanika mbote ndeko. Yo nde okangi masolo ya Europe. Opesa kabiso ba émission ya vérité. Ozwi moswahili mosusu ngai na lekisaka ba émission na ngai na Swahili.
Nga naza swahiliphone. Napesa kaka bango sango na Swahili bayoka biloko ezoleka na monde. Mbote ndeko kuswanika. Losako, Bwato TV en direct.